Wakati Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akishiriki ibada ya kuaga miili ya wanafunzi waliopata ajali katika eneo la Karatu mkoani Arusha, Bunge limeadhimia kutoa posho ya siku moja kwa ajili ya rambirambi kwa familia zilizofikwa na mkasa huo. Akizungumza na wabunge mara tu baada ya wabunge kutulia kimya kwa muda, ishara ya maombolezo, Spika wa Bunge Job Ndugai amesema ushauri huo ameupata kutoka kambi zote za Bunge na kuwa fedha hizo zitagawiwa sawa kwa familia hizo.
Juzi Jumamosi tarehe 6 Mei 2017, taifa letu lilipoteza jumla ya watu 36, kati yao 33 wakiwa ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Lucky Vincent Academy ya mjini Arusha. Ajali hiyo ilitokea wilayani Karatu, Arusha, baada ya basi walilokuwa wakisafiria watoto hao kutumbukia katika korongo. Waheshimiwa wabunge, huu ni msiba mkubwa sana kwa taifa letu, inasikitisha sana. Kwa niaba yenu nilituma salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, lakini pia tunawatakia pole wazazi wote walioguswa na msiba huu, wanajumuiya wa shule ya Lucky Vincent wote, wanakaratu, wana Arusha na Watanzania wote. Mheshimiwa Wabunge, miili ya wanafunzi hao na wengine ambao wamefariki katika ajali hiyo itaagwa rasmi leo katika tukio litakalofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Natambua kwamba shughuli hiyo itakuwa na viongozi kadhaa wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na baadhi ya waheshimiwa wabunge kutoka vyama mbalimbali ambao tayari hivi sasa wako mjini Arusha. Nasi kwa hapa bungeni naomba tuungane nao kutoa pole nyingi kwa msiba huo na ushiriki wetu katika msiba huo mzito wa taifa, iwe ni kwa kusimama kwa dakika moja kuwakumbuka watoto wetu na wenzetu na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa wabunge, naomba sasa tuendelee kusimama kwa dakika moja kwa kumbukumbu hiyo. Kutoka kambi zote mbili za bunge hili nimepata ushauri ambao kama mkinikubalia, naomba sasa iwe ni uamuzi wetu. Pande zote wameshauri kwamba tukubali sisi wabunge kutoa posho yetu ya siku moja kuipeleka kule ambako posho hiyo itagawiwa sawa sawa kwa wafiwa wote, moja kwa moja kwa wafiwa wote, hasa kwa wazazi na kadhalika, kwa maana ya ndugu wa marehemu moja kwa moja. Naomba tuniwaulize, mnaafiki jambo hilo waheshimiwa wabunge? Nawashukuruni sana.